Kama msanii mwenzie, kama mshabiki, nina kiu ya kusikia kwenye room kuna masofa, kuna ndoo, kuna sufuria. Niko so excited kusema kweli.
Okay.
Yes, yeah.
Sitaki kuniambia kama Barnaba hujapata nafasi hata kusikiza hata nyimbo moja ya Mbosso.
Sijaipata nafasi kwenye hiyo room number 3, sijapata nafasi. Ndio maana nimekuja hapa kupata mwaliko wa listening part. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kwamba mimi ni mgeni pia, lakini sina mashaka na Maromboso hata kidogo.
Okay. Sawa, Mbosso ni msanii ambaye pia alitokea kwenye lebo. Tunakumbuka alikuwa mkubwa na wanaye kule kwa Said Fella, lakini pia akaenda WCB. Sasa hivi anasimama kama yeye. Najua wewe ni msanii ambaye pia umesimama wewe kwa muda mrefu. Safari ya muziki ya Mbosso, labda pengine ukipata nafasi ya kuzungumzia kama hivi kwenye kamera, ungependa kumwambia nini kwenye maisha ambayo pia anaenda kujitegemea?
Bahati mbaya nzuri, Maromboso sio mtu wa kumwambia vitu vingi sana, kwa sababu najua ni mbobevu. Moja nathubutu kusema ni mmoja wa wasanii wenye nidhamu ya hali ya juu sana. Ana usikivu, mnyenyekevu. Hata huko alipotoka ukiuliza sifa zake kubwa, sifa yake kubwa pia watu wanamsifia kama ni msanii mwenye nidhamu. Na ukiacha kusifiwa, mimi nimekaa na Maromboso, sio msanii wa kusema na makelele, nidhamu yake ndogo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwenye safari yake ya muziki. Namtakia kila la heri. Uthubutu wa kufanya kazi kama solo ni mzuri na ni wa kujituma zaidi, na najua Mbosso ana hicho kipawa cha kila aina kufika pale anapostahili. Yes.
Okay, Barnaba, lakini pia Mbosso kwa mara ya kwanza anafungua lebo yake ya Khan Music. Wewe una lebo pia High Table Sound.
Mimi sina lebo.
High Table Sound.
Sio lebo, ni taasisi.
Taasisi.
Yeah.
Una lipi la kumwambia Khan kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza anafungua lebo ya Khan Music?
Sidhani kama ni lebo, sidhani kama kuna sehemu Maromboso ametuambia ni lebo.
Lakini ulivyoona Khan Music uliona?
Ni taasisi kama taasisi nyingine, it's a Khan Music, maana yake inaweza kaa inafanya muziki wake. Hajasema kama ni lebo. Kwa hiyo nadhani if it's label or so label is on the way, anakuja hapa mtamuuliza hayo maswali.
Okay.
Yes.
Sawa, shemeji naye aseme kitu kidogo.
Ana la kusema.
Sio kweli bwana, sio kaida yake Raya, tunamjua bwana.
Ana la kusema.
Uko vizuri? Mambo vipi lakini? Mbona leo mpole hivi? Au unaogopa Barnaba kwa sababu yuko hapa?
Tuko pamoja wanahabari. Mungu awabariki sana. Thank you. Kama msanii mwenzie, kama mshabiki, nina kiu ya kusikia kwenye room kuna masofa, kuna ndoo, kuna sufuria. Niko so excited kusema kweli.
Okay.
Yes.
Sitaki kuniambia kama Barnaba hujapata nafasi hata kusikiza hata nyimbo moja ya Mbosso.
Sijaipata nafasi kwenye hiyo room number 3, sijapata nafasi. Ndio maana nimekuja hapa kupata mwaliko wa listening part. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kwamba mimi ni mgeni pia, lakini sina mashaka na Maromboso hata kidogo.
Okay. Sawa, Mbosso ni msanii ambaye pia alitokea kwenye lebo. Tunakumbuka alikuwa mkubwa na wanaye kule kwa Said Fella, lakini pia akaenda WCB. Sasa hivi anasimama kama yeye. Najua wewe ni msanii ambaye pia umesimama wewe kwa muda mrefu. Safari ya muziki ya Mbosso, labda pengine ukipata nafasi ya kuzungumzia kama hivi kwenye kamera, ungependa kumwambia nini kwenye maisha ambayo pia anaenda kujitegemea?
Bahati mbaya nzuri, Maromboso sio mtu wa kumwambia vitu vingi sana, kwa sababu najua ni mbobevu. Moja nathubutu kusema ni mmoja wa wasanii wenye nidhamu ya hali ya juu sana. Ana usikivu, mnyenyekevu. Hata huko alipotoka ukiuliza sifa zake kubwa, sifa yake kubwa pia watu wanamsifia kama ni msanii mwenye nidhamu. Na ukiacha kusifiwa, mimi nimekaa na Maromboso, sio msanii wa kusema na makelele, nidhamu yake ndogo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwenye safari yake ya muziki. Namtakia kila la heri. Uthubutu wa kufanya kazi kama solo ni mzuri na ni wa kujituma zaidi, na najua Mbosso ana hicho kipawa cha kila aina kufika pale anapostahili. Yes.
Okay, Barnaba, lakini pia Mbosso kwa mara ya kwanza anafungua lebo yake ya Khan Music. Wewe una lebo pia High Table Sound.
Mimi sina lebo.
High Table Sound.
Sio lebo, ni taasisi.
Taasisi.
Yeah.
Una lipi la kumwambia Khan kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza anafungua lebo ya Khan Music?
Sidhani kama ni lebo, sidhani kama kuna sehemu Maromboso ametuambia ni lebo.
Lakini ulivyoona Khan Music uliona?
Ni taasisi kama taasisi nyingine, it's a Khan Music, maana yake inaweza kaa inafanya muziki wake. Hajasema kama ni lebo. Kwa hiyo nadhani if it's label or so label is on the way, anakuja hapa mtamuuliza hayo maswali.
Okay.
Yes.
Sawa, shemeji naye aseme kitu kidogo.
Ana la kusema.
Sio kweli bwana, sio kaida yake Raya, tunamjua bwana.
Ana la kusema.
Uko vizuri? Mambo vipi lakini? Mbona leo mpole hivi? Au unaogopa Barnaba kwa sababu yuko hapa?
Tuko pamoja wanahabari. Mungu awabariki sana. Thank you. Kama msanii mwenzie, kama mshabiki, nina kiu ya kusikia kwenye room kuna masofa, kuna ndoo, kuna sufuria. Niko so excited kusema kweli.
Okay.
Yes.
Sitaki kuniambia kama Barnaba hujapata nafasi hata kusikiza hata nyimbo moja ya Mbosso.
Sijaipata nafasi kwenye hiyo room number 3, sijapata nafasi. Ndio maana nimekuja hapa kupata mwaliko wa listening part. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kwamba mimi ni mgeni pia, lakini sina mashaka na Maromboso hata kidogo.
Okay. Sawa, Mbosso ni msanii ambaye pia alitokea kwenye lebo. Tunakumbuka alikuwa mkubwa na wanaye kule kwa Said Fella, lakini pia Akaenda WCB, sasa hivi anasimama kama yeye. Najua wewe ni msanii ambaye pia umesimama wewe kwa muda mrefu. Safari ya muziki ya Mbosso, labda pengine ukipata nafasi ya kuzungumzia kama hivi kwenye kamera, ungependa kumwambia nini kwenye maisha ambayo pia anaenda kujitegemea?
Bahati mbaya nzuri, Mbosso sio mtu wa kumwambia vitu vingi sana kwa sababu najua ni mbobevu. Moja nathubutu kusema ni mmoja wa wasanii wenye nidhamu ya hali ya juu sana. Ana usikivu, mnyenyekevu. Hata huko alipotoka ukiuliza sifa zake kubwa, sifa yake kubwa pia watu wanamsifia kama ni msanii mwenye nidhamu. Na ukiacha kusifiwa, mimi nimekaa na Mbosso, sio msanii wa kusema na makelele, nidhamu yake ndogo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwenye safari yake ya muziki. Namtakia kila la heri. Uthubutu wa kufanya kazi kama solo ni mzuri na ni wa kujituma zaidi, na najua Mbosso ana hicho kipawa cha kila aina kufika pale anapostahili. Yes.
Okay, Barnaba, lakini pia Mbosso kwa mara ya kwanza anafungua lebo yake ya Khan Music. Wewe una lebo pia, High Table Sound.
Mimi sina lebo.
High Table Sound.
Sio lebo, ni taasisi.
Taasisi.
Yeah.
Una lipi la kumwambia Khan kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza anafungua lebo ya Khan Music?
Sidhani kama ni lebo, sidhani kama kuna sehemu Mbosso ametuambia ni lebo.
Lakini ulivyoona Khan Music uliona umesikia?
Ni taasisi kama taasisi nyingine, it's a Khan Music, maanake inaweza kaa inafanya muziki wake, hajasema kama ni lebo. Kwa hiyo nadhani if it's label or so label is on the way, anakuja hapa mtamuuliza hayo maswali.
Okay.
Yes.
Sasa shemeji naye aseme kitu kidogo.
Ana la kusema.
Sio kweli bwana, sio kaida yake Raya, tunamjua bwana.
Ana la kusema.
Uko vizuri? Mambo vipi lakini? Mbona leo mpole hivi? Au unaogopa Barnaba kwa sababu yuko hapa?
Tuko pamoja wanahabari. Mungu awabariki sana. Thank you. Kama msanii mwenzie, kama mshabiki, nina kiu ya kusikia kwenye room kuna masofa, kuna ndoo, kuna sufuria. Niko so excited kusema kweli.
Okay.
Yes.
Sitaki kuniambia kama Barnaba hujapata nafasi hata kusikiza hata nyimbo moja ya Mbosso.
Sijaipata nafasi kwenye hiyo room number 3, sijapata nafasi. Ndio maana nimekuja hapa kupata mwaliko wa listening part. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kwamba mimi ni mgeni pia, lakini sina mashaka na Mbosso hata kidogo.
Okay. Sawa, Mbosso ni msanii ambaye pia alitokea kwenye lebo. Tunakumbuka alikuwa mkubwa na wanaye kule kwa Said Fella, lakini pia akaenda WCB. Sasa hivi anasimama kama yeye. Najua wewe ni msanii ambaye pia umesimama wewe kwa muda mrefu. Safari ya muziki ya Mbosso, labda pengine ukipata nafasi ya kuzungumzia kama hivi kwenye kamera, ungependa kumwambia nini kwenye maisha ambayo pia anaenda kujitegemea?
Bahati mbaya nzuri, Mbosso sio mtu wa kumwambia vitu vingi sana kwa sababu najua ni mbobevu. Moja nathubutu kusema ni mmoja wa wasanii wenye nidhamu ya hali ya juu sana. Ana usikivu, mnyenyekevu. Hata huko alipotoka ukiuliza sifa zake kubwa, sifa yake kubwa pia watu wanamsifia kama ni msanii mwenye nidhamu. Na ukiacha kusifiwa, mimi nimekaa na Mbosso, sio msanii wa kusema na makelele, nidhamu yake ndogo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwenye safari yake ya muziki. Namtakia kila la heri. Uthubutu wa kufanya kazi kama solo ni mzuri na ni wa kujituma zaidi, na najua Mbosso ana hicho kipawa cha kila aina kufika pale anapostahili. Yes.
Okay, Barnaba, lakini pia Mbosso kwa mara ya kwanza anafungua lebo yake ya Khan Music. Wewe una lebo pia, High Table Sound.
Mimi sina lebo.
High Table Sound.
Sio lebo, ni taasisi.
Taasisi.
Yeah.
Una lipi la kumwambia Khan kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza anafungua lebo ya Khan Music?
Sidhani kama ni lebo, sidhani kama kuna sehemu Mbosso ametuambia ni lebo.
Lakini ulivyoona Khan Music uliona umesikia?
Ni taasisi kama taasisi nyingine, it's a Khan Music, maanake inaweza kaa inafanya muziki wake, hajasema kama ni lebo. Kwa hiyo nadhani if it's label or so label is on the way, anakuja hapa mtamuuliza hayo maswali.
Okay.
Yes.
Sasa shemeji naye aseme kitu kidogo.
Ana la kusema.
Sio kweli bwana, sio kaida yake Raya, tunamjua bwana.
Ana la kusema.
Uko vizuri? Mambo vipi lakini? Mbona leo mpole hivi? Au unaogopa Barnaba kwa sababu yuko hapa?
Tuko pamoja wanahabari. Mungu awabariki sana. Thank you.